Na mtazamaji, uhali gani popote ulipo, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki. Mimi naitwa Silvano Kayera, lakini nikukumbushe tu katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi ambayo ni yasemavyo magazeti, ulikuwa naye Neema Mlai ambapo alikujuza zile taarifa mbalimbali zilizojitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Sasa ni wakati wa JAHARA ambapo inahusisha mahojiano na wageni tunaoalika hapa studio, na leo ninaye Engineer Mohamed Ngulangwa, yeye ni mkurugenzi wa habari ndani ya chama cha CUF. Msingi wa mazungumzo yetu tutaangalia uhai wa CUF kuelekea kwenye uchaguzi mwaka 2020 itakapofika pale Oktoba. Tunafahamu mambo mengi sana yalitokea katikati, hasa migogoro ya hapa na pale ambayo ilijitokeza. Wengi wanadhani kwamba CUF nguvu yake kwa kiasi kikubwa imepotea, lakini engineer atatueleza hapa kwa sasa maandalizi yao kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ya kwapi na mpaka sasa katika kujiimarisha kwao wamefikia wapi. Karibu sana engineer, ni muda mrefu sana kukutana hapa.
Karibu, asante sana. Ni kweli.
Sawa, na nafikiri kitu cha kwanza tunataka kufahamu kwa sasa ndani ya CUF, mnatumia njia gani kujiimarisha?
Ya kwanza niseme tu kwamba chama cha wananchi CUF hakijadhoofika. Hakijadhoofika pamoja na migogoro ambayo ilipita baina ya mwaka 2015 mpaka 2019.
Yeah.
Na hatimaye kugawanyika kwetu. Ni kweli kupitia mgogoro ule kuna wanachama kadhaa ambao wametoka chama cha wananchi CUF.
No.
Lakini baada tu ya mkutano mkuu uliofanyika mwaka 2019, chama kikaanza upya kujisuka katika maeneo mbalimbali. Kumekuwa kuna ziara mbalimbali ambazo zimekuwa zikiongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, lakini pamoja na viongozi wengine kuzunguka nchi nzima, zaidi upande wa bara.
No.
Na kuna maeneo ambayo huko nyuma yalionekana ni maeneo yaliyoikubali sera ya CUF ya utajirisho, lakini katikati yakawa yamepotea kutokana na hali iliyokuwepo na uongozi uliokuwepo labda kutokuwa rafiki na uimarishaji wa chama Tanzania bara, hususan mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ya kati kama Tabora, maeneo kama Kondoa, haya yalikuwa yashaanza kupoteza uelekeo.
No.
Lakini ukiangalia Mwanza na maeneo mengine yameonyesha kukipokea upya chama cha wananchi CUF kwa nguvu kubwa tu. Ni swala la kujumlisha na kutoa. Ni kweli tutakuwa tumepoteza baadhi ya wanachama hususan upande wa Zanzibar, lakini tumevuna wanachama wengi sana ambao walikuwa wanakerwa na vile ambavyo aliyekuwa katibu mkuu wa chama hiki alivyokuwa akiendesha siasa zake. Kwa hiyo ni swala la kuhesabu, haijafikia muda wa kuweza kuhesabu rasmi tumepoteza wangapi na tumeingiza wangapi.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye chama cha siasa lazima tuseme hiyo ni athari. Hata lengo la chama cha siasa sio kubadilisha watu wake, ni kuwaongeza. Kwa hiyo inapotokea wakapungua 10 wakaongezeka 20, pamoja na kwamba kuna tofauti ya 10, lakini hao 10 waliopungua lazima pia wewe watakuathiri kwamba wamepungua watu. Yeah.
Tunafahamu licha ya migogoro ambayo imeweza kutokea, baadaye mwenyekiti akarudi tena na sasa tumeona mwenyekiti anazunguka katika mikoa mbalimbali. Tunaweza tukasema ni moja kati ya mikakati ya kujijenga upya.
No. Yeah, kwa sababu kama chama hatimaye tuliweza kuziangalia siasa za nchi. Siasa za nchi zinapita katika kipindi kigumu sana, hasa baada ya zuio la mikutano ya hadhara na kufanya shughuli za kisiasa ambayo sisi tunaita zuio haramu lisilobarikiwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njia pekee imekuwa ni ile ambayo imeruhusiwa au imetangazwa kwamba inaruhusiwa kwamba ya mikutano ya ndani. Kwa hiyo chama kimejikita kwenye kufanya mikutano ya ndani nchi nzima. Na hatua ya mwanzo ilikuwa ni wanachama wetu kuweza kujua hata ule mgogoro uliokwisha kiini chake na hatimaye kuisha kwake. Na hatua ya pili ikawa ni kuimarisha sasa chama kuelekea kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2020. Ninaamini kama uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mtaa usingeharibiwa na Chama cha Mapinduzi, basi ingekuwa ni tukio la kwanza la kuonyesha nguvu mpya ya chama cha wananchi CUF, hususan katika maeneo ya bara na kanda ya ziwa na maeneo ya kati na pamoja na maeneo haya ya pwani.
Yeah. Kwa namna gani ambavyo CUF imewapa nafasi vijana? Tunafahamu chaguzi nyingi zimefanyika kwenye vyama mbalimbali, Tumeona ACT juzi tu hapa wamemaliza uchaguzi wao. Nafasi za vijana zimeonekana kushika hatamu sana kwenye vyama mbalimbali. Nyinyi kwa upande wenu hali ikoje hasa katika kuwapa nafasi vijana?
Chama chetu cha Wananchi CUF kinawaangalia vizuri sana vijana, kinawaangalia vizuri sana vijana na wanapewa fursa ya kushika nafasi nyingi, wakati mwingine nyingine ni kubwa. Tunaweza tukatoa mifano michache tu kwamba katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnadhimu wa upande wa CUF ni dada Kiza Maye. Huyu ni miongoni mwa vijana. Lakini tuna vijana ambao wanashika nafasi mbalimbali za uongozi. Kuna watu kama kina Salvatore Magafu ambao ni vijana wabichi wako pale. Kwa hiyo vijana wanapewa nafasi kubwa tu, muda hautoshi kutaja kwa majina kila mtu, lakini vijana wanapewa nafasi kubwa, na kwa kweli hakuna taasisi inayohitaji ustawi wa kweli alafu ikasahau kundi la vijana. Kwa hiyo vijana tunawaangalia katika hali hiyo. Ukiangalia naibu katibu mkuu wa chama upande wa Zanzibar, Bwana Faki Suleiman Hatibu, huyu ni kijana, na si kijana tu basi, bali ni sehemu ya viongozi wa ile jumuiya ya vijana. Kwa hiyo chama cha Wananchi CUF kinazingatia umuhimu wa vijana kama kinavyozingatia umuhimu wa wanawake na makundi mengine.
Unaiona wapi nguvu ya wapinzani kuelekea kwenye uchaguzi Oktoba?
Hii inajibika katika sura mbili tofauti. Nguvu ya upinzani na wapinzani mbele ya wananchi bado ni kubwa, lakini upande wa pili ni kwamba ni kubwa inayoambatana na kukatishwa tamaa. Kwa nini? Tunafahamu kwamba tangu mwaka 2016 kuja leo ni chama kimoja tu kilichokuwa kinapata nafasi ya kwenda kuongea na wananchi wasiokuwa wanachama wa chama chochote. Kwa maana unapowalazimisha watu wafanye mikutano ya ndani, unawalazimisha wakajifungie wale wale ambao tayari ni wanachama wa chama husika, wakaongee wao kwa wao. Hawapi fursa ya kutoka nje na kupata wanachama wapya. Anapotoka mtu mmoja peke yake akaelezea jinsi anavyodai ametekeleza ilani ya uchaguzi, kama haumpi fursa mtu mwingine aje kusema kile unachosema umekitekeleza, umepwaya hapa, maana yake hii ni game ya upande mmoja. Ni game ya upande mmoja. Ni kama kuwa na pambano baina ya Simba labda na Yanga, hatimaye ikawa timu moja katika hizo inaruhusiwa kufanya kuweka kambi, inaruhusiwa kusajili, na hatimaye inaruhusiwa pia hata kufanya mpango wa kumpata refa wa kuamua mchezo, wakati timu ya pili hairuhusiwi kuweka kambi, hairuhusiwi kusajili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inaweza ikaathiri upinzani kwa namna fulani, lakini kuna nafuu inayoweza ikatokea kutokana na Chama cha Mapinduzi chenyewe. Badala ya kujikita kuondoa adha kwa wananchi, yenyewe imekuwa inafanya mambo machache na kutoka kama msemaji wa peke yake, anaongea jinsi anavyofanya bila ya kuruhusu wengine waseme. Lakini hali ya maisha ya kawaida ya wananchi ni mbaya, ni mbaya. Tunasema hata inapotokea rais akapiga marufuku kutumia msemo wa kusema vyuma vimekaza, maana yake ni jambo ambalo sio tu linazungumzwa katika level ya chini ya mtaani, inafika hiyo taarifa mpaka kwa rais mwenyewe kwamba hali ni ngumu, watu wanalalamika, hali ni ngumu. Hawa wananchi ambao vyumba vimekaza kwao ni lazima watafute mlango wa kutokea. Kwa hiyo uchaguzi huu kama utakuwa huru na wa haki, basi lile alilowahi kulitamka Polepole lazima litimie. Polepole aliwahi kusema kwamba siku yoyote uchaguzi utakapokuwa huru na wa haki, basi lazima CCM ijiandae kukabidhi nchi.
Watu wanatazama kwa jicho la kipekee hasa ushirikiano wa vyama vya upinzani na wanaamini huenda ni jambo litakalowapa nyinyi mafanikio. Nyinyi kwa upande wenu mmelitazamaje hili?
Ya mashirikiano huwa yanakuja katika sura mbili, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaenda katika chaguzi. Kuna mashirikiano baina ya vyama kwa kuzingatia itikadi na sera zao kurandana, hilo ni moja. Lakini mnaweza mkawa mna mashirikiano kwa lengo tu moja la kusema CCM ambayo imekuwa ikifanya udhalimu kwa miaka mingi sasa ikae pembeni, tujipange upya. Hii aina ya pili ndio ambayo imeshawahi kutokea ndani ya Tanzania mwaka 2015, kwa sababu vyama vilivyoungana vingine vina itikadi ya ubepari, vingine vina itikadi tofauti tofauti, lakini wakaweka pembeni zile tofauti zao za kiitikadi, kwa sababu kila chama kinatamani kiingie madarakani ili kitumie itikadi yake kuongoza nchi.
Lakini wakasema lazima tuondokane kwanza na tatizo hili la Chama cha Mapinduzi. Sasa hii inataka dhamira ya kweli. Dhamira ya kweli ni kwamba mkiwa 10 mmeungana, basi dhamira yenu wote iwe ni kwenda kuing'oa CCM madarakani. Sisi kama CUF Chama cha Wananchi, mara kadhaa mwenyekiti wetu amekuwa akisema wazi, na ule ni msimamo wa chama kwamba tuko tayari kufanya mashirikiano na chama chochote, lakini dhamira iwe sio kuhujumiana baina ya vyama, dhamira iwe kweli kuiondoa CCM madarakani. Kwa hiyo hali iko hivyo. Kwa hiyo hali ya mashirikiano hii inaweza ikatokea kwa sababu ya malengo hayo.
Unawaambia nini sasa wanakafu wenyewe hasa katika kama chama katika kuendelea kujiimarisha? Unadhani wanakafu wana wajibu gani hasa katika kuendelea kukiimarisha chama?
Cha kwanza ni kwamba wajue kwamba chama chao kinaenda kuimarika, na wakifuatilia ziara hizi ambazo mwenyekiti anazifanya pamoja na nguvu kubwa ambayo dola inatumia, jeshi la polisi, wakati mwingine kwenda kuvamia hata hivi vikao vya ndani, lakini chama kinakubalika. Kinakubalika kwa sababu kwa hali ilivyo sasa katika nchi hii hakuna namna ya kulegeza vyuma vilivyokaza zaidi ya kutumia itikadi ya utajirisho ambayo Chama cha Wananchi CUF imekuwa ikihubiri zaidi ya miaka 20 sasa. Kwa hiyo waendelee kutembea kifua mbele wakiamini chama chao kina sera na itikadi itakayokuwa mwarobaini wa kuondoa matatizo ya Watanzania. Kwa hiyo pia wapite wakieneza hiyo itikadi yao kwa wale wananchi wapya ambao sio wanachama. Kuna waliokuwa sasa hivi wametimiza miaka 18 wanaoweza kupiga kura katika makundi ya vijana haya, lakini pia kuna hata wale ambao walipoteza uelekeo baada ya kuviamini baadhi ya vyama vikawasaliti. Kwa hiyo wanachama wa Chama cha Wananchi CUF wawe na moyo na imani ya kujua chama chao kinaenda kufanya vizuri katika uchaguzi wa mwaka 2020 endapo uchaguzi utakuwa huru na wa haki.
Mimi nakushukuru mkuu, labda kama utakuwa na la kumalizia ili tuweze kuhitimisha sehemu yetu ya mazungumzo.
Ya mimi labda katika haya ya kisiasa ni kama nilivyoongea, lakini niseme kitu kimoja, niseme tu kitu kimoja kwamba Watanzania kokote walipo wachukue tahadhari ya kutosha katika kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa korona ambao umene. Japokuwa katika hili sitokosa kuilaumu serikali kwa namna fulani, kwa sababu ugonjwa huu haujaanzia Tanzania, kuna ulipoanzia na muda mrefu umepita. Tulivyomaliza baraza kuu la uongozi, tulipokuwa tunaongea na vyombo vya habari, tuliomba serikali, tulisisitiza serikali kwamba ichukue initiatives za kupambana kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauingii ndani ya Tanzania. Tukasema waweke vituo vya kutosha vya kuweza kupima wagonjwa, kuwapima kwa maana ya kuwapima, sio ile hatua za awali za kupima. Na hili linawezekana. Serikali ambayo inaweza ikanunua ndege kwa kutumia fedha taslimu haiwezi kutoka hadharani na kusema kwamba gharama ya kupima maabara vimelea ni gharama kubwa, kwa hiyo hatuwezi, ndio maana tunachukua specimen kutoka Arusha kwa mfano kuja kuzipima Muhimbili Dar es Salaam. Huku ni kutojipanga, ni kukosa seriousness katika masuala ya msingi, kwa sababu serikali isiyowekeza kwa watu inakuwa ina shida. Juzi tumepata ile tukio la yule mmoja aliyeonekana KIA baada ya kunani, lakini tunaambiwa alivyopimwa vile vipimo vya awali vikaonekana kwamba hajaathirika, lakini specimen ikatumika kuja maabara ikapima ndio ikaonekana kwamba ameathirika. Kwa nini specimen iletwe Dar es Salaam? Tuna KCMC kule ambayo ni hospitali kubwa. Serikali inatakiwa sasa, ambacho inatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba katika vituo vyote ambapo kuna labda maingilio makubwa ya wageni katika maeneo yenye viwanja vikubwa vya ndege, lakini maeneo ya mipakani, waandae kwa kutumia gharama vituo kwa ajili ya kupima ugonjwa huu, lakini kwa maabara, kwa ule utaratibu unaoweza kuonyesha kwamba huyu sasa anaweza akawa na virusi hivi. Lakini pia iimarishe taratibu za mipakani katika kuingia na kutoka, kutokeza baada ya matukio yakawa tayari yameshajitokeza, kufunga shule na nini. Hii tunapongeza kwamba wameamua angalau kupunguza hii mikusanyiko, lakini ingewezekana tukio hili likaisha bila ya rekodi ya Mtanzania hata mmoja Kuumwa ugonjwa huu kama serikali ingekuwa inawekeza kwa watu badala ya kuwekeza kwenye vitu.
Mimi nakushukuru sana, na kama Watanzania nafikiri bado tuna kila sababu ya kutimiza wajibu wa kuendelea kujikinga na kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona. Mtazamaji ni Engineer Mohamed Ngulangwa, yeye ni mkurugenzi wa habari kutoka ndani ya CUF. Tulikuwa tunaangalia hapa uhai wa CUF kuelekea kwenye uchaguzi Oktoba na namna ambavyo wanafanya siasa zao ili kuweza kujiimarisha zaidi hapo itakapofika Oktoba kwenye uchaguzi mkuu. Sina la ziada na vitu vingi amezungumza, sitakuwa na cha kuongezea, lakini pia tumeona ujumbe wake hasa kwenye hili janga ambalo limekuwa likiitesa dunia kwa sasa, maambukizi ya virusi vya corona. Kama Watanzania tuna kila sababu ya kuendelea kuchukua tahadhari. Mimi naitwa Silvano Kayera, kwa niaba ya wenzangu wote naomba nikushukuru, asante na kwaheri.